Bitika. Sasa leo ni siku nyingine mpya tena tumekutana katika kuifahamu simu, kujifunza masuala ya simu iweze kuwa mjanja kitaani kwako. Sasa leo nimekuletea bonge moja la ujanja ama elimu moja kubwa sana utakayoifahamu. Elimu yenyewe ni kutengeneza akaunti ya pili ya email ama Gmail. Unaweza yani akaunti ya pili, yani unaweza kuta umetengeneza ile ya kwanza, sasa unataka uwe nazo mbili au uwe nazo tatu au uwe nazo nne. Sasa hapa nakuonyesha namna ya kufungua akaunti nyingine ya email. Ehe, sasa kitu cha kufanya ili kufungua email ya pili unatakiwa kuja kwenye sehemu wameandika setting kwenye simu yako. Sasa ukishabonyeza hii kwenye simu yako, ukishabonyeza setting, kuna sehemu hapa wameandika password and account. Utachagua sehemu imeandika password and account hii hapa hapa hivi, password and account. Sasa ukishakuja hapo kwenye password and account, utashuka chini hapa kwenye add account, umeona? Ehe, sasa hii add account utaibonyeza hapa. Ukishabonyeza kwenye add account, yani hapa ndo hii ndo njia ya kufungua akaunti ya pili ama akaunti ya tatu. Wewe mwenyewe unataka uwe nazo ngapi? Sasa hii ndo njia nyepesi sana ya kufungua akaunti zaidi zaidi. Utakuja hapa kwenye Google. Mimi nataka nifungulie akaunti kwenye Google, ndio inakuwa nyepesi. Sasa hapa iko ina search. Ndugu yangu, nakukumbusha na usubscribe hapo ili uweze kupata video zangu nyingine zilizotoka mbele kwa haraka zaidi. Sasa hapa iko ina search, tusubiri search. Hapa ikishanileta hapa, mimi nitakuja hapa kwenye create account hapa hivi, create account nitachagua hapo sasa, kama nataka ni account yangu for my personal use ama for work or my business, mimi nitachagua hiyo ya kwanza hiyo. Hapa wataniomba jina la kwanza na jina hiyo jina first name hapa. Unajua hii account hapa na kuonesha namna gani unaweza kufungua akaunti ya pili ama ya tatu. Kwa hiyo mimi hii akaunti baadaye nitaifuta. Sasa na hizi taarifa ninazoweka baadaye nitafuta hii akaunti. Sasa hapa ngoja niandike, baadaye nitafuta, lakini Didi Galatasaray. E bana, hapa ni sehemu ya kuandika majina. Sasa wewe hapa kwenye first name wanakuuliza jina lako, utaandika la kwako. Hii last name utaandika la kwako pia, kama ni la nani, yani ni wewe utavyotaka. Kwa hiyo mimi sehemu ya kwanza ile nimeandikwa Didi, sehemu ya pili nimeandika Galatasaray. Sasa hapa nitabonyeza next. Nikishabonyeza next, wataniletea sehemu inayofuata. Hapa kuna sehemu kichumba hapo umeandika month, day, year. Sasa mimi nitakuja hapa kwenye month. Hapa ni kuchagua taarifa zako, ulizaliwa mwezi wa ngapi? Haya, day, ulizaliwa tarehe ngapi? Mwaka, bonyeza next. Sasa hapa wameniletea account, yani wenyewe, yani kompyuta imeshatengeneza akaunti didigalatasaray@gmail.com, galatasaraydidi@gmail.com. Sasa wewe unaweza hizi kama hauzitaki hizo mbili walizokuwekea hapo, unaweza ukaenda ukaunda ya kwako. Hapa unaweza ukaunda, yani unataka yani iwe vipi, lakini kama utalizia hizi walizokuonyesha hapa didigalatasaray@gmail.com au galatasaraydidi@gmail.com, ukilizika ukitaka labda na hizi utabonyeza, utachagua moja hapo, lakini usipolizika na ukiona kama vile wamekuundia haukulidhika, utakuja hapa uunde. Sasa wewe unataka iwe vipi? Sasa mimi hapa nataka nichague tu kwenye hizi walizoniundia hapa, ngoja nichukue moja hiyo ya kwanza. Nitachukua hiyo didigalatasaray@gmail.com, nabonyeza next. Hapa wameniletea niweke password yangu, nataka yani password yangu iwe vipi? Sasa hapa nitakuja kwenye password hapa.
Unachanganya kidogo, umeshaona. Sasa nitabonyeza next. Password yangu nikishaiweka hivyo nitabonyeza next. Sasa akaunti yangu ni hii hapo tayari, Didi Galatasaray, didigalatasaray@gmail.com. Hiyo ndiyo akaunti yangu, nitabonyeza next. Hapa nitakuja nitakamilisha hapo. Ndugu yangu, naomba usubscribe hapo ili tuweze kuwa pamoja kwenye video zinazofuata mbeleni. Inaitwa Bitika. Sasa fuatilia kwanza hapo nikuonesha akaunti iliyojisave, utaiona hapo akaunti imejisave hii hapo, Didi Galatasaray, hii hapa hii didigalatasaray@gmail.com. Mimi nakushukuru sana ndugu.